Baada ya ushindi wa magoli 3 kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme ambaye amekuwa na ukame wa ufungaji muda mrefu sana.
Kwa hiyo bwana Isaya David, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ambalo Prince Mpumelelo Dube leo kaingia kambani mara tatu, hakuna goli la penalty.
Unafahamu kwenye mechi ya klabu bingwa barani Afrika, Dube ndio ambaye alisawazisha mzani pale Kongo dhidi ya TP Englebert Mazembe.
Goli zote ni za mchezoni ambazo zimepigwa kwenye njia, zina asisti, mwamba anakaa kwenye eneo lake anafunga, na ndio kitu ambacho sisi tulikuwa tunakihitaji kwamba striker tulimsajili aje atuwekee magoli, lakini huyu striker unayemuona ndio striker pekee kwenye nchi hii ndani ya picha anagusa tachi nyingi zaidi kuliko striker yote.
Sasa amerudi kwenye ligi kuu akiwa na uwezo mkubwa zaidi, lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo picha ambazo zilikuwa zina trend, Dube akionekana akiombewa na Apostle Mtalemwa. So maoni yamekuwa ni mengi sana. Huyu ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga, Godi Yanga, anazungumza nasi baada ya ushindi wa magoli 3.
Yaani nyinyi tu mnataka mpira, mtu anakaa dakika 10 agusi mpira uwanjani. Huyu ndio striker pekee kwenye ligi hii ana tachi nyingi zaidi kuliko striker yote ndani ya dakika 90 anapokuwa anacheza.
Na hata hii Yanga kwa namna ambavyo imecheza leo, ile gusa achia ndio imeanza, imenolewa rasmi.
Shekhe, si tulisema kwamba wachezaji wetu walikosa fitness kwa sababu kocha aliyepita yule Miguel Gamondi tayari alishavimba kichwa, akawapa uhuru wachezaji, wachezaji wakawa wamejiachia sana. Kwa hiyo sasa hivi wachezaji wetu wamepewa nafasi ya kuanza upya, kufanya mazoezi upya. Fitness imerejea na wachezaji wanacheza kwenye kiwango kikubwa. Naona mazoezi yameisha hapa, mechi imeisha, wachezaji wamepiga tena tizi lingine la kibabe. Kwa hiyo wananchi tumefurahi, labda mzee mwenzangu atugee shairi.
Bwana, tupe shairi.
Atupe shairi.
Kwanza leo nataka leo kwa mara ya kwanza mnacheza KMC.
Kwanza niseme mabingwa tusharejea, tulimisi burudani.
Uwanja wa nyumbani.
Tumeanza na mashujaa, kala tatu za usoni. Tumeshaziwasha taa nyeusi, njano, kijani. Wamekula goli tatu, uwanja wetu wa nyumbani.
Wa nyumbani.
Wapangaji wapya hao.
Sikiliza wewe.
Waambie tumewatimua
Pira la Ujerumani chini ya Sidi Ramovichi, ushindi kwetu Jangwani na makombe hatuachi.
Ramovichi na hatuachi.
Makoloni yenu neni tunatamba wananchi. Kama wewe mwananchi, makofi matatu juu.
Weka vitu baba, weka bado.
Wanasema huko lakini defense yenu inaruhusu sana mabao. Mmeshinda matatu, mmefungwa mawili.
Kawaida at the end of the game tumeibuka washindi. Kwa hiyo kuruhusu goli ni sehemu ya mchezo. Kikubwa tumepata pointi 3 na magoli 3. Kwa hiyo kwetu sisi jambo kubwa na tumefurahi. Na la Mpumelelo Dube.
Tupe la Dube.
Mnataka la Mpumelelo Dube? Niliseme nisiliseme?
Tupe la Dube.
Nimeambiwa nisiseme, nisintaje siri zake. Prince Mwamba mfalme kushinda ndo jadi yake.
Mfalme jadi yake,
Nimeambiwa nisiseme, nisintoe siri zake.
siri zake,
Ni yule mwana mfalme kushinda ndo jadi yake.
mfalme ndo jadi yake.
Ni wa moto hashikiki, kanuna ana kauzibe. Leo kapiga hatriki Prince Mpumelelo Dube.
Na Lelo Dube. Nani mwingine ana hat-trick kwenye ligi ya kwa Madunduka?
Hakuna.
Hakuna.
Kwa Madunduka kuna hat-trick?
Hakuna.
Walikuwa wanachonga chonga ngenga kwa mastreka wetu, wameliona. Alafu msiende kupiga kelele kuhusiana na Khomeini Abubakari. Khomeini Abubakari ni bonge la golikipa. Mistake kwenye mchezo zipo na tunatakiwa tuzipokee.
Kawaida. Yani
Golikipa wetu namba 1 ni majeruhi, Khomeini Abubakari ndo atakaa golini mpaka pale ambapo atarudi.
Komeni, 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 komeni.
Kibwana Shomari bwana kawa mbavu ya kushoto.
Komeni. Kibwana Shomari.
Katongo mawe.
Kibwana Shomari amerudi na ametwanga katika ule ubora wake, na tulikuwa tunaamini kwamba Kibwana Shomari ni bonge moja la beki. Ni kwamba tu challenge ya Kibabage zilikuwa zinampa za 1 na 2 na 3, lakini alhamdulillah timu yetu bado tuna beki imara. Tayari kule Shadrack Kiboka amerejea, Kibwana Shomari ukijumlisha na Nickson Kibabage, tuna ukuta wa fullback ya kushoto imara zaidi. Ai bwana, si hatujakosea kusajili vyuma tunavyo ujue. Dirisha dogo tushamweka mtu ujue yuko pale anasubiri.
Wewe.
Nani?
Umeambiwaje? Umeambiwaje?
Nimtaje yule?
Oh, wewe.
Goli mtaje bwana.
Isaya, usichonganishe Isaya.
Isaya, nimtaje?
Isaya, usimtaje, usimtaje.
Mtaje goli.
Usimtaje, usimtaje goli, usimtaje, usimtaje.
Goli sijakuzoea hivyo.
Usimtaje.
Sijakuzoea hivyo.
Goli, goli. Usimtaje.
Oya FIFA.
Bwana baba.